Ukubwa wa mechi hata kwa maandalizi pia ni tofauti. Yaani mtakavyoandaa mechi kubwa ya Champions League ni tofauti ambavyo mnaweza mkaandaa mechi ya kwenda kucheza FA Cup na labda na timu ya daraja la pili. Kwa hiyo mechi kubwa inakuwa na uzito wake kuhakikisha kwamba watu mnakuwa timamu, mmejiandaa vizuri kimwili na kiakili pia.
Kumbukumbu zako huwa ziko kwenye mechi gani hasa hizi mechi za kimataifa? Mechi ipi huwa unaikumbuka kila wakati?
Mechi ya Al Ahly kuna mechi tulicheza Al Ahly nikafunga goli moja. Pia mechi ya Al Ahly tukacheza nyumbani wakatufunga goli moja. Pia mechi nyingi, lakini hizo nahisi huwa nazikumbuka sana kwa sababu nilikuwa na performance nzuri siku hiyo.
Kauli ya ama jina la Kibu Mkandaji ili ulilipokeaje kutoka kwa mashabiki zako, lakini pia watu ambao walikuwa wakiita hivi?
Na mimi nimelipokea kwa furaha kwa sababu sio jina baya, ni jina zuri na liliwakilisha labda kazi yangu, linawakilisha kazi yangu mimi kwamba kile ninachokifanya ndio sababu ya nyie wenyewe kuniita hivyo. Kwa hiyo nimelipokea kwa furaha kabisa.
Kucheza dhidi ya Yanga, kucheza dhidi ya Azam FC, kupi ni mchezo rahisi kwako?
Hamna mchezo rahisi. Mchezo yote ucheze na Simba, ucheze na Yanga, ucheze na Azam ni michezo migumu sana. Ndio, na sio michezo rahisi. Hivyo sio mchezo rahisi, yote michezo migumu.
Chini ya makocha ambao wamepita hapa ndani ya klabu ya Simba, kocha yupi kwako yupo kwenye akili yako mpaka hivi sasa mbali na Fadlu Davids?
Fadlu Davids
Ndio the best wa muda wote.
ndio tupo naye sasa hivi. Ndio kila kitu kwangu sasa hivi. Ndio bosi wangu ndio.
Kibu, unalipwa shilingi ngapi Simba?
Sijui.
Ufahamu? Kweli Kibu.
Kabisa sijui nalipwa shilingi ngapi Simba.